Baada ya stori kubwa siku ya jana tarehe 5 Julai mwaka huu 2019 kuhusiana na video ya ngono ya Amber Rutty pamoja na mpenzi wake ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na baadaye likatokea tamko kutokea Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, ambapo walituma ujumbe wao na kusema kwamba BASATA haimtambui Amber Rutty kama msanii na hajasajiliwa kufanya shughuli za sanaa kama msanii binafsi wala kama msanii katika kikundi. Baraza hilo limelaani na kukemea kitendo cha picha zake za faragha kuonekana hadharani hasa mitandaoni, jambo ambalo ni kinyume na maadili, na kusema lina imani mamlaka zinazosimamisha sheria za mitandao zitachukua hatua. Sasa Amber Rutty ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na sakata hilo la video zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo alianza na kuweka viemoji kama analia, alafu akaandika habari: nasikitishwa sana na baadhi ya vitu vinavyofanywa na watu wanaotumia matumizi mabaya ya mitandao kwa njia ya kutaka nionekane mkosefu kila leo. Ingawa pia najisikia vibaya kuona hata watu wanaotuzunguka nao kushindwa kuchunguza kiundani jambo hili na kukumbuka swala zima lililowahi kutokea mpaka kupelekea mamlaka husika kutuchukulia hatua na tukajisalimisha kituoni, tukasota sana Segerea, na mpaka leo bado kesi ipo mahakamani kupitia hizo hizo picha au video chafu wanazozisambaza tena kwa mara nyingine tena. Sipo hapa kwa ajili ya kutaka kujua anayefanya hivi kusudio lake ni nini, kwa sababu hata ukitazama mionekano yetu ya sasa na hizo video, ukianza na mikono ya mme wangu Davil mpaka vidoleni ambapo amechora tattoos toka mwaka jana mwezi wa 12, na pia atamani ukijaribu kuniangalia the way nilivyo sasa na hizo video, kuna utofauti mkubwa sana. Pengine furaha ya mtu anayefanya hayo yote ni kuona ndoto zetu zinapotelea gizani au kutaka kuona mmoja wetu kati yetu kapoteza uhai, ukizingatia swala tayari lipo mahakamani toka Oktoba mwaka jana, lakini bado leo hii wanayarudia kuyafufua hayo hayo. Kiukweli tumechanganyikiwa kiakili mpaka kiafya, hatupo sawa. Ombi letu ni kuomba na husika na hili jambo, tunaomba aache mara moja kuendelea, kwa sababu sisi ni binadamu, maumivu au mateso tunayoyapitia kwa kipindi hiki ni makubwa mno. Please, please, please. Na hicho ndicho alichokiandika Amber Rutty kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na videos ambazo zilishawahi kusambaa na siku ya jana pia zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.